Kama mimi singekuwa mtu ya kujituma, singekuwa nimelala State House. Ah, wacheni mchezo bwana. Kila mtu ajitume. Ama namna gani? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Sikizeni, tuko na nafasi ya tatu, na mimi nataka vijana mnisikize. Tuko na nafasi ya tatu. Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi, na wako na nafasi ya vijana kufanya kazi huko, waende UAE, waende Ujerumani, waende Ufaransa, waende Marekani. Na tumepanga ya kwamba kama kuna kijana hapa ako na uwezo na mbunge wenu atawapanga, tunawanunulia tikiti, unaenda ng'ambo, unafanya kazi, unalipwa dola, unatuma hiyo pesa nyumbani. Vijana wa hapa mko tayari kwenda kufanya kazi nje? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Kazi ikipatikana hapa Funyula si utafanya? Ikipatikana Busia si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana Riyadh si utafanya? Ujerumani utaenda? Marekani utaenda? Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, mnajua nilikuja hapa Nasewa. Pale Nasewa tunajenga ile special economic zone kwa sababu tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China, tumetengeneza soko na watu wa Marekani, tumetengeneza soko na watu wa European Union, tumetengeneza soko na watu wa bara letu la Africa under Africa Continental Market, ile ambayo tunaita ACFTA. Tunaelewana? Hiyo soko ni yetu sisi kuuza mazao yetu hapa Kenya. Sababu hiyo ndio tumetengeneza hii Nasewa. Pale tumeweka pesa ya serikali ya kutengeneza special economic zone. Tutahitaji vijana kati ya 2,000 na 3,000 waende wafanye kazi pale. Vijana wa Nambale mko tayari? Vijana wa hapa Funyula mko tayari? Nataka kusikia sauti ya vijana hapa Nambale na hapa Funyula. Mko tayari wangwana? Yes. Na nimewaambia na nitarudia, maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani. Sawa sawa? Lazima uamke na miguu na utembee na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Busia hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekujia hapa. Na mimi nataka niwaulize, zamani hii Busia iliwachwa nyuma, lakini mimi nataka niwaambie kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, Busia haitabaki nyuma tena. Na nimeambia hapa viongozi tutatembea pamoja. Ama mnasemaje Busia? Ama mnasemaje? Ama mnataka wale watu wa ukabila wakuje watuzungushe hapa? Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo ubaguzi, hiyo siasa ya ukabila, hiyo siasa ya chuki ndio tumekataa, ndio tukatengeneza serikali ya broad based ambayo itajumuisha Wakenya wote bila ya kusema umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa kaunti gani. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi, kazi yangu kama rais, kiongozi wa taifa letu la Kenya, ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya maendeleo sehemu zote, ndio tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Watu wa Busia hoye! Sasa mimi nauliza nyinyi Busia, mnasema tutembee pamoja kwa hii broad base, tupange mambo ya barabara, tumalize hii hostels, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge stadium. Wangapi wanasema tufanye hiyo kazi? Basi harambee! Harambee! Hey! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wacha sasa nimuulize ndugu yangu Paulo Tuoma. Wewe Paulo, kuja zungumza na hii watu yako hapa.
Hamjamboni.
Asanteni sana. Tumefurahi kuona rais. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia, ukiangalia mzuri, unajua ni zaidi ya miaka 20 ulikuwa pale tukifanya harambee pale na Nderema. Iko hapo hiyo William Samoei Dome. Na wakati hiyo wewe ulikuwa mbunge. Haukukuwa kitu ingine. Ulikuwa tu mbunge. So urafiki wako na hii watu ya Funyula na Busia ilianza kitambo. Na ndio leo vile ulichukua. Ngoja niwaambie kitu. Wakati William Samoei Ruto alichukua urais na mimi nikapata ugavana hapa, sisi tulikuwa chama yetu ya chungwa. Lakini rais huyu alinipigia simu akaniambia, Otuoma, sasa wewe ni gavana, mimi ni rais, tusaidiane, tusaidie watu wa Busia. Mnanielewa hiyo maneno? Hakujali ati nini, alisema tu mimi ni rais na wewe ni gavana, tusaidie watu wa Busia. And Your Excellency, tena bahati mzuri ya Mwenyezi Mungu, tena nikaona ile kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tena wameshikana pamoja. Agwambo akatuambia sisi tumeingia hiyo broad based. Huyu Ruto ni mtoto wetu, tumekuwa na yeye. Na sisi tunaona maono yake, lazima tuimarishe maisha ya Wakenya. So ndugu zanguni, mimi nataka kusema hiyo maneno yote rais amezungumza kwa sababu ya muda. Hatutakuwa na rafiki mwingine. Mnanielewa? Hatutakuwa na rafiki mwingine kama Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye, mnanielewa? Yeye amejaribu kuleta hiyo maendeleo yote ambayo amewaambia. So tumesema hapa, Mheshimiwa Rais, hii ring road tu ndio hii vijana saa ingine wanauliza hii ring road. Na najua tayari iko kwa kandarasi. Unajua alikuwa anasema sijui ulisahau kidogo, lakini iko kwa kandarasi. Hii ring road ile inatoka huko Matayos inakuja mpaka pande hii. Si hiyo maneno ndio mlikuwa mmeniambia? Si, ama iko maneno ingine? Ya, eh? Wanasema haya. Haya, hiyo tumesikia. Kuna hiyo maneno ya Excellency. Ndugu zangu, unajua pia walikuwa wanasema uchumi saa ingine inafinya au kidogo. Sasa saa ingine pia tunaangalia ile mkono hii ya capitation kidogo hii ya kusaidia hao. Si ni hiyo mlikuwa mmeniambia? Hiyo tu, na tukasema county government pali tutaweza, mjumbe, serikali kuu tutasaidiana. Kwa sababu vile rais amesema hatutaki Mkenya yeyote awachwe nyuma. Hata uwe mtoto aina gani, na jana wengine tulizungumza na nyinyi. Nobody should be left behind. Na hiyo ndio maana rais amezungumzia hiyo maneno yote amesema. Sitaki kurudia sana kwa sababu ya muda. Lakini mimi nataka kusema tu rais, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Mungu kumuita, mimi nataka kuhakikishia, mimi kama Otuoma hapa gavana ambaye nimechaguliwa na ODM, sisi tutakuwa kwa hiyo mipango ulikuwa nayo na Raila Amolo Odinga ya kusema tunataka Kenya iwe moja, tusaidiane na Mheshimiwa Ruto, ni mtoto pia anajulikana kwa sababu wewe ulikuwa ODM member number 1. Sasa hata iko shida, si hata tunaweza sema akuje tu kwa ODM, tuendelee hapo mbele, aunganishe hiyo yote pamoja na ODM, sisi tuingie tu hiyo safari moja, sio? Iko sawa? Si UDA ikishikana na ODM Kenya iko sawa? Iko mtu anaweza kushinda hiyo? So hapa Busia mmeamua ni ngapi? Busia tumeamua ni ngapi? Asante sana Mheshimiwa Rais. Mambo mengine tutaongea mbele.
Haya, wewe Bwana Oundo sema tu jambo moja. Mbunge wenu Bwana Oundo aseme jambo.
Asante sana Rais. Kwa niaba ya watu wa Samia, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja hapa Samia. Tunakushukuru sana kwa yale yote ambao umetupangia kutuletea. Tumeshangilia mgeni. Yule anashangilia mgeni, fanya mkono juu. Rais, hapa Samia kuna mambo machache, mambo ya barabara umetumalizia. Limebaki tu jambo moja la muhimu sana. Na ningetaka Rais usikize. Nataka usikize tujue. Jambo la muhimu sana, mambo mawili Rais.
Jambo la kwanza ni mambo ya Mlwanda Border Crossing Point. Mlwanda Border Crossing Point. Mzee Kibaki alikuja akasema ikuwepo since 2009. Nimetembea ofisi zako zote, hatujapata suluhisho ya Mlwanda Border Point. Wasamia wameniambia ni kuombe kupitia kwa ofisi yako, kupitia rafiki wako na Rais Museveni, tuhakikishe hiyo border point imekuwa actualized ndio tuelekee mbele. Jambo la pili pia ni kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Hapa watu wa Bumbe Beach hapa wameniomba kwa heshima yako, wanataka speedboat for rescue purposes na search na kila kitu kama hiyo, kwa sababu wavuvi wanaangamia hapa lake na hatuna pahali wa kuwasaidia, hakuna pahali wa kuwafikia haraka. Wameomba mambo ya speedboat utusaidie. Nikimalizia Rais, hawa vijana wako hapa kwa sababu ya masomo, wana changamoto sana. Jambo la kwanza, hawa watoto wa TVET mambo ya HELB haifiki wakati ambao unafaa. Ndio maana unasikia hii yote wanaongea mambo ya HELB. Wengi wanategemea kama ofisi yetu ya NGCDF. Rais umelipia hawa vijana karibu 400 of them, almost the entire amount plus exam fee, lakini wanataka additional capitation iwasaidie kusoma mbele, si ndio? Ndio kweli. Na pia tushikane national government na county government, tuimarishe vyuo vyetu vya TTI na Vocational Training Center. Kwa wakati huu kuko na shida na county governments kwa sababu inadequate funding. So we are just requesting the national government to coordinate with the county governments so that we improve the level of training at this level. Kwa heshima hiyo, asante sana, Nyasaye akulinde.
Thank you, Mheshimiwa. Nimesikia mambo ya wangwana ya health, si ndio? Last month tulitoa milioni 300. Mimi nimejua haikutosha. Sasa wanapanga saa hizi tena, na PS wangu Inyangala yuko hapa, atashirikiana na PS mwingine anaitwa Dr. Moria, alafu tutapanga mambo yenu ya help pamoja na capitation. Tumeelewana? Hapa niko na ndugu yetu sasa, wacha nimuite my friend Speaker Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Ndugu zangu wa Bumbe, Mlembe, Mlembe handi Mulimoyo, tuna furaha kubwa sana sana kuwa hapa Bumbe tukitembea na rais kwa mambo ya maendeleo. Tumezunguka jana kule Kakamega, leo tuko hapa Busia, kesho tuko huko Vihiga. Na hii yote ni mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Hapa Busia, vile Mheshimiwa Unda amesema, Mheshimiwa Rais, hii bahari ndiyo gold mine yetu. Hii bahari ndiyo mali yetu. Mara mingi jirani na askari wake huwa wanakuja kuchokoza wavuvi wetu. Tunataka tuimarishe coast guards ili waweze kuprotect wavuvi wakienda kwa bahari kuleta chakula, samaki. Hapa Busia tunataka kuwarai vijana, na ninaona mko na furaha sana, mmechangamuka, mko chonjo. Tunawaomba kila mmoja wenu uchukue kipande, uchukue kadi ya kura, uwajibike wakati ya kura ikifika. Na kura ikifika tunasema Rais Ruto, Rais Ruto. Jambo la tatu, nyinyi wananchi wa region hii, hatuna chochote cha kufaidika kutoka siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Tunataka kuungana hawa viongozi wetu wote walioko hapa, Otuoma, Mudavadi, Oparanya, Wanjala, wako na sisi wote. Nimemhesabu tayari. Otenyo ni mbunge wangu mashuhuri sana katika bunge. Tunataka tutembee pamoja, tuzungumuze lugha moja ya kisiasa ya kuunganisha watu.
Ili tukienda huko nje kukutana na wenzetu kutoka region zingine tuwe united as one. Jambo la mwisho, vijana, mmeambiwa na rais, kazi ni kujituma, kazi ni kujipanga. Tumekuwa kule na Sewa juzi, ile mambo inajengwa huko is the only second one to EPZ in Athi River. It's here in Busia for the whole of our region. Sasa vijana, mkiwa hapa, tunarai walimu wenu to tailor your courses for the job market, to tailor your courses for you to be self-sufficient in employment, ili mkifika huko nje kila mtu anajipanga, kila mtu anajitetea. Otherwise tunawashukuru sana kwa kuja mapema, na sisi kama viongozi wenu tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha all people friendly issues are discussed and addressed in good time. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tuseme Rais Ruto, Rais Ruto. And we are saying that because we know that he means well for Kenya, he means well for our region. We were neglected, now we are being resurrected. And the development will come our way anyway. Thank you so much.
Thank you very much. Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya, tafadhali atusalimie waziri wetu wa mambo ya cooperatives.
Wananchi hamjambo, watu wa Busia hamjambo. Shimwamanya makhuwa kanje nende abandu ba Busia, mnajua kabisa kweli kweli. Sasa mimi kwanza na kumshukuru Rais kuja kutembelea hapa Western. Vile mmeambiwa amekuwa kule Kakamega, yale ambayo anafanya hapa pia amefanya kule Kakamega. Na vile mnajua, we belong to the same community. Sisi ni watu wa mtu mmoja, lakini hizi boundaries are for administration. Ile inakula mtu wa Vihiga, inakula wewe, inakula ule wa Kakamega, inakula ule wa Bungoma. Kwa hivyo sasa hivi vile mmeambiwa, papa wetu Raila Amolo Odinga alituacha tukiwa na William Samoei Ruto, si ndio? Mnasikia? Kwa sababu tumewachwa hapo, tumeamua sisi watu ambao tumekuwa katika chama cha ODM, na mimi nilitafuta hapa kura za ODM, mliniona? Tulitafuta hapa kura za ODM. Najua nyinyi na watu wa ODM, sisi sasa tuko pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto, si ndio? Na tushikilie hapo ha. Mwisho amesema projects nyingi ambazo zinahusisha vijana, na tuna project saa hii ambayo inaendelea, ile inaitwa Nyota. Nyota iko katika wizara yangu, na mna msichana wenu hapa Susan Mangeni ndio PS wa hiyo wizara, ndio mwenye hiyo project. Mnasikia? Hiyo project saa hii training inaendelea. Tunataka vijana msihusishe mambo ya biashara. Biashara ndio itasaidia wewe. Wale ambao wametolewa, mungojee, mtakuwa na nafasi nyingine, kwa sababu tutaendelea hiyo. Mwisho, nimekuwa hapa Busia nikiongea mambo ya kahawa, kwa sababu hapa Uganda, ukienda hapa Uganda wanapanda kahawa. Mbona hapa Busia hatuna kahawa? Na saa hii wale watu ambao wamepanda kahawa ndio wana pesa mingi. Nataka watu wa Busia tutafanya irrigation, tuone ya kwamba kahawa inakuzwa hapa Busia, ndio nyinyi muweze kupata maendeleo kwenda mbele. Tuko pamoja? Nitashirikiana na Bwana Otuoma kama gavana wa area hii, tuone ya kwamba mambo ya kahawa iko hapa, si ndio? Na hayo mambo ingine. Lakini kitu ya muhimu, tushikane sisi wote mkoa huu wa Magharibi, tuone ya kwamba tuko pamoja. Si Raila ametuacha pale, Tuendelee kuwa pale, mshikilie chama chetu cha OD. Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mama wetu Catherine Omanyo, jameni awasalimie huyu mrembo. Anda hapo.
Funyula oye! Mumeona rais? Mukiona rais mumeona mambo mazuri. Njia nikikuja hapa Bumbe imekuwa matope tupu. Mheshimiwa Rais, hii Bumbe Technical tunataka ikue advanced. Ikue technical college. Si ndio? Alafu nimesikia. Alafu huku kwetu wavuvi wanashikwa shikwa sana kule na askari wa Uganda, si ndio? We need to have our friendship with our neighboring countries yenye inafanya sote tufanye kuuza ama kufanya biashara kwa bila kufanya nini? Kushikwa shikwa, si ndio? Otherwise kingine, Mheshimiwa Rais, najua nimechelewa, sijui wengine wameshaongea mengine, lakini hapa Funyula lazima tulete maendeleo, ndio pia tuseme rais lazima arudi two term, si ndio? Maendeleo ni kufanya manjia zile zinaenda pa kwa Mluanda wapi, tarmac zote, si ndio? Otherwise wangapi wanasema two term hapa? Naomba sana tukue watulivu, kwa sababu rais hawezi kuwa amekuja hapa bila kutubebea kibeti. Lazima awe ametubebea kitu hapa, watu wa Funyula pia wafaidike. Mbarikiwe sana.
Haya, wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Wanjala, mbunge wetu jirani hapa wa Budalangi.
Aya, tusalimiane salamu za Ruto, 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 za Ruto. Mlembe, mlembe handi, mlimuoyo. Your Excellency, mimi pia nachukua nafasi hii kukaribisha hapa kwa sababu Budalangi hapa ni nusu kilomita na utakuwa umeingia Budalangi. Hapa ni kilo moja umeingia Uganda, tuko kwa boda. Nataka kukushukuru kututembelea siku ya leo. Na Your Excellency, nataka kuhakikishia ya kwamba sisi huku sisi ni Wakristo. Na Wakristo kila mara tunajua mpende jirani wako vile unajipenda mwenyewe, upende jirani yako vile unajipe. Sasa sisi tulikuwa tunapenda jirani yetu alikuwa Raila. Sasa Mwenyezi Mungu amechukua Raila, viongozi wetu Musalia, Oparanya, Otuoma, kila mtu ametuambia tupende sasa jirani wetu ambaye amebaki anaitwa William Samoei. William Samoei, nione tu tambas, nione tu, nione tu, nione tu, nione tu. Asanteni.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Madividi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Aya, Busia hoye! Funyula hoye! Bumbo hoye! Muko gangari? Asante sana Mheshimiwa Rais na ndugu zangu na dada zangu ambao wako hapa. Mimi nataka ni hotuba yangu iwe ya maswali. Sawa sawa? Mtanijibu kabisa. Sasa kama ni ya pesa. Haya, nataka niwaulize hapa Bumbo. Bumbe, eh? Nataka niwaulize meli mnaita namna gani kwa lugha ya nyumbani? Eh? Sa Iriaro? Hapana. Meli ni meli, si ndio? Ile ndogo ile mnafanya racing, boat racing hapa, hiyo ndio riaro. Si namna hiyo?
Ile ndogo. Na kwa Kiteso ile meli kubwa inaitwa nini? Atakakere ama Atururut. Na ile ndogo mnaita namna gani? Akachagaliat. Si namna hiyo? Sasa mimi na captain wa hiyo meli kubwa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa tukiingia kwa hii bahari, kwa hii ziwa ya Lake Victoria, na mawimbi yametanda na kuna upepo mzito, na uko kwa meli ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka niwaulize, utashuka kwa meli kubwa uende kwa ile ndogo? Na ukumbuke kuna mamba, kuna viboko na kuna samaki mbuta hapo. Utakaa kwa meli kubwa ama utashuka uende kwa hiyo ndogo? Utakaa wapi? Utakaa wapi? Kwa ile kubwa. Basi ujumbe wangu ndio huo. Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto walipoungana na Raila na sisi wote, ameunda meli kubwa. Kwa hivyo sisi tusidanganywe, tutoke kwa meli kubwa tuende kwa ile meli ndogo ama ile mtongwe. Tunaelewana? Haya, jambo la pili kwa watu wa hapa, Mheshimiwa William Samoei Ruto, tuseme ukweli, tuseme ukweli, Mlimkatia kura kidogo, lakini yeye amesema hiyo hataki kujua, anataka kila mtu tuingie, atoe maendeleo kwa kila pembe la taifa letu. Kweli ama uongo? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi tunasema tushikane na Otuoma na watu wa Busia na kila mtu vile walishikana na Raila, maendeleo iwe zaidi katika sehemu hii. Na Mheshimiwa Rais, kupitia kwako kuna msanii huyu kijana ameniambia ameunda wimbo yako huyu, anaomba kuimbie wimbo yake kidogo.
Haya, watu wa Bumbe hamjambo? Wangapi wamefurahi kuona rais? Wangapi? Nani basangare basangare? Rais, mimi nimekuwa kampeni wako mkubwa kutoka kitambo, lakini leo nimepata nafasi nikuongeleshe. Tuko hapa wasanii karibu 10, tulikuimbia wimbo, lakini kwa sababu ya muda wametuambia tuta manage sahi. Lakini kwa heshima rais, tuko na cultural festival ambayo huwa tunafanya kila mwaka na tunafanya next month. Tunaomba tu ile kidogo utatusupport, kwa sababu last time tulifanya Talanta na Hustler hatukupata support yote kutoka kwako. Tunakuomba rais. Haya.
Haya, mimi nitapangana na wewe, usijali.
Wimbo.
Wewe Otuoma, hawa wasanii wangu hawa nitawapanga, si ndio?
Haya, sawa sawa.
Hapa nasikia jina yake apewe, mshampatia? Mtampatia?
Mumekaribisha president. Nataka nione kwa ishara two term, two term. Asanteni sana. Kwa hivyo president, tunashukuru kukuja kwako, tunasema asanti na tunashukuru kwa sababu leo hii umeidhinisha Bumbe is a national polytechnic. Tunasema asanti sana. La pili, Mheshimiwa Rais, tuko na bahari hapa, tuko na wavuvi wetu hapa wanahangaishwa sana kwa sababu ya uhusiano wako na rais wa Uganda. Tafadhali watu wetu wapate nafuu. La mwisho, watu wetu pia wanapata ajali sana katika bahari hii. Kuna viboko zinawapatia majeraha, wanauawa. Hatujawahi pata compensation. Tunaomba hao watu wakuwe compensated tafadhali. Tunashukuru sana na tunasema asante. Tuseme tutam, tutam.
Toka mama apewe. Huyu mama mshampatia? Haya, so wangwana wa Busia, mimi nataka niwatangazie jambo moja la mwisho.
Sisi tumeamua ya kwamba katika shughuli ya kupangana na vijana, pia tunajua kuna vijana ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, si namna hiyo? Na nyinyi vijana ambao mnafanya biashara ndogo ndogo pia tumewakumbuka kama serikali, na tumesema tunataka kama ni mama mboga anafanya biashara kidogo, kama ni kijana anafanya biashara kidogo, bora uwe na miaka kati ya 19 na 29. Sisi tumesema tunataka tuwapatie pesa shilingi 50,000 kila mmoja wenu. Na tayari katika hiyo program ya Nyota, sawa sawa, Ijumaa ijayo tarehe 7, tarehe ngapi? Ijumaa ijayo tunakuja hapa Mumias, tutawaita pale. Tayari tunafanya training ya vijana wa hapa Busia, vijana zaidi ya 2,000. Tutawapatia milioni 120 hawa vijana wainue biashara ya watu wa hapa Busia, na tunafanya hivyo Kenya mzima. Kwa hivyo vijana mjipange, tunataka kupangana na nyinyi ndio tuinue vijana wa kaunti yetu ya Busia na vijana wa Kenya. Kwa hivyo vijana hoye! Funyula hoye! Busia hoye! Mimi niko hapa Busia leo mpaka usiku jioni. Tutapangana. Tupangane hapa saa hizi. Tunaelewana jameni? Bumbe hoye! Na sio hostel hii peke yake tunajenga. Hostels tunajenga katika TVET zetu zote Busia. Hii hostel itachukua wanafunzi 340. Lakini hii Busia nzima tunajenga hostels ya watoto 6,000 katika college yetu ya Alupe University, Technical Training Colleges zile zingine zote, KMTC zingine zote, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wakisoma wanasoma mahali penye heshima. Tumekubaliana watu wa Busia? Na mbali na ujenzi huu wa college, nyinyi mnajua tuko na hazina maalum ya housing fund. Tunaelewana? Kupitia kwa hiyo housing fund ndio tunajenga hii college yenu hapa hostels. Vile vile hii Busia County tunajenga soko ingine 14 hapa Busia. Nyinyi mnanielewa? Hapa Muluanda tunajenga soko ya shilingi milioni karibu 100 in Muluanda here. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Tunajenga soko kubwa sana Busia Town, na tunajenga soko zingine 14. Tumetoa pesa ya serikali 1.8 billion ya kubadilisha hii Busia, tujenge soko ya kutosha, ndio wakulima wakitoa mazao yao mashambani wawe na mahali pazuri pa kuuzia. Kina mama wetu wasiuze barabarani, kina mama wetu wasiuze mahali kuna mvua na jua na mambo mengine. Tuhakikishe ya kwamba pale kwenye soko iko storage ya kutosha, pale kwenye soko iko cold room, pale kwenye soko iko mahali ya kuuzia mazao yetu. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na soko, tusiendelee? Hata leo tena, mbali na soko yenu ya Muluanda hapa, mbali na ile soko ingine, tuko na soko tatu hapa Funyula. Huyu mjumbe wenu anajua. Tuko na soko mara ngapi? Tatu ya Busia, ya Funyula, na tuko na soko 14 katika Busia County. Mnanielewa jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba hii Busia ilichelewa siku mingi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua hii Busia ilichelewa? Ndio mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena mambo ya ubaguzi ama mambo ya kuacha sehemu zingine za Kenya nyuma. Na ndio sababu hiyo mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga, mzee wetu, si ndio? Tulikubaliana, na mimi namshukuru sana mzee Raila Amolo Odinga, baba wetu. Yeye Alikubaliana na mimi ya kwamba ili tumalize siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi, tuunde serikali ya Wakenya wote inayoitwa broad based government. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Funyula, munasema tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Tunaelewana? Kuna wale wanataka kutuendeleza na siasa ya upuzi, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi. Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii, ili tupige hatua ya kwenda mbele, lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Ndio sababu hiyo leo mimi, Otuoma, Musalia, Weta, Oparanya, sisi wote akiwemo mbunge wenu huyu, tumesimama pamoja kwa serikali ya broad based, ndio Busia hii isibaki nyuma tena. Busia hoye! Busia hoye! Busia hoye! Mnanielewa? Vile vile ndio sababu hiyo katika mpango yetu ya ujenzi wa barabara, mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Busia. Nataka mnisikize vizuri. Hii Busia imezungumzwa mambo mingi miaka nyingi, lakini sasa mambo imefika mahali ambapo lazima tutimize. Juzi nimeketi chini na gavana wenu na wabunge wenu, tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Sawa sawa? Tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Barabara tukasema tunakubaliana ya kutoka Matayos, si ndio? Ya kuteremuka mpaka ifike Sioport iende mpaka Sisenyi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo barabara tayari, kama nyinyi mnafuata maneno, tayari imetangazwa kwa gazeti, na mimi nitakuja hapa Januari kuianzisha rasmi wakati contractor amepatikana. Mluanda hoye! Jambo la pili, tumekubaliana tena barabara ambayo itaunganisha constituencies 4. Barabara ya kutoka Butula kwenda Nambale, iende Amukura, iende Amakoro. Hiyo barabara vile vile is under procurement. Nitarudi hapa, nikirudi hapa Januari, mimi nakuja kuanzisha hizo barabara mbili ya muhimu hapa Busia. Na vile vile tunaelewana pia kule Teso tumekubaliana barabara ya kutoka Chemasiri mpaka iungane na barabara ile tulitengeneza zamani ambayo inaenda mpaka kule Angurai. Hiyo barabara tumekubaliana, mimi nikirudi hapa, we have already committed commitment ya karibu 6 billion shillings ya barabara ya hapa Busia. Busia hoye! Busia hoye! Na mimi leo naenda kufanya inspection. Nyinyi mnajua tunajenga affordable houses hapa Funyula. Mumeona majengo ya ghorofa hii Funyula? Mumeona hamjaona bwana? Mumeona? Nyinyi mnafikiri hiyo barabara, hiyo manyumba ni ya nani? Hiyo manyumba ni yenu, mjipange. Allah. Allah. Nyinyi mnanielewa? Hiyo manyumba iko hapa Funyula ni yenu bwana. Sikizeni vizuri. Hiyo manyumba tumejenga nyumba 880 hapa Funyula. Tunajenga nyumba 3,000 Matayos. Tunajenga nyumba 2,000 kule Malaba. Hii Busia hii yenu, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 ya wananchi. Tumeweka pesa bilioni 14 ya watu wa hapa Busia. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Busia. Ama mnasemaje? Mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa Funyula, wacha mimi niwaulizeko, si ndio? Nyinyi mlikuwa mnaamini ya kwamba nyumba ya ghorofa 10 inaweza kujengwa Funyula hii? Tumejenga hatujajenga? Inaendelea haiendelei? Mumeiona hamujaiona? Mumeona? Hiyo ndio vile tutabadilisha hii Funyula na tubadilishe Busia. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, Mimi najua vijana wa hapa ni vijana ambao wanapenda sana kandanda. Ni kweli ama si kweli? Na tuko na stadium hapa Busia ambaye iko namna hii namna hii, si ndio? Nimeketi chini na huyu muungwana anaitwa Paulo, huyu Otuoma huyu. Mimi nikamwambia na viongozi wenu hawa wa bunge, nikamwambia mimi najenga stadium kubwa in Eastern Central Africa, Nairobi, inaitwa Talanta Stadium, si ndio? Lakini hiyo haitakuwa ya muhimu kama hatutajenga stadium Busia. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimewatafutia pesa shilingi milioni 900 ya kujenga stadium Busia Town. Wacheni mchezo bwana. Nyinyi mnanielewa? Si hawa jamaa wengine wamekuwa wakiongea ongea. Sasa mtaona stadium ya kimataifa hapo Busia Town. Sawa? Na nimeambia wizara waanze kuchora. Mimi nikikuja hapa kufungua barabara Januari, mimi nakuja kuanzisha stadium. Na hiyo stadium itakamilika before 2027. Alafu tukuje tufanyie sherehe hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Busia? Si ndio? Si ndio? Hiyo masherehe kubwa kubwa tunafanyia Nairobi. Si muliona juzi nilipeleka hiyo sherehe Kitui? Kwani tukileta hapa Busia iko makosa? Ama namna gani Busia? Tumeelewana? Mnasema nijenge stadium nisijenge stadium? Tujenge stadium Busia? Hebu nifanye public participation. Wangapi wanasema tujenge stadium? Mmesema tujenge, sio? Ama mnasemaje watu wa Busia? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ya mwisho. Wacha nimwambie maneno machache ya mwisho. Hapa Busia pia ilichelewa ikawachwa nyuma kwa miaka nyingi kwa mambo ya kuunganisha kwa stima. Bado tuko na sehemu nyingi hii Busia ambayo haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio nimesema tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi kwa stima, wananchi ama manyumba 15,000 mpya tunaunganisha kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza Busia hii, tuweke mwangaza. Ama aje Busia? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kuna mtu mwingine amefunga gate hapo. Wewe unafunga gate, unafungia wananchi gate, kichwa yako ni mzuri. Wewe fungua gate hapo. Bure kabisa. Kuna mtu mjinga pale amefunga gate. Mwambie huyo mtu afungue gate hapo, wananchi waingie ndani. Ama namna gani? Si ndio? Basi Busia hoye! Busia hoye! Mimi nauliza nyinyi Busia, sisi tumekubaliana, si mnaona tunasimama jukwaa moja? Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya kugawanya watu, hatutaki siasa ya kisirani. Tunataka tuungane vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitueleza, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tubadilishe taifa letu, tuondoe ubaguzi na tupange ajira hawa vijana. Vijana muko? Mimi nataka kusikia vijana wa hapa Funyula. Vijana muko? Vijana muko? Sasa nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana mnanisikia? Unajua tatizo kubwa ya Kenya ni vijana wengi lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu tumeweka mpango maalum. Mara ya kwanza, for the first time, we have a comprehensive plan on how young people in Kenya can access employment, can be trained, can have access to opportunities for them to grow their businesses, for them to be employed, and for them to make meaning of their lives. Na ndio sababu hiyo nataka niwaambie vijana tuko na maneno manne ya muhimu, na nataka mnisikize kwa makini.
Haya, hii program ambayo tuko naye chini ya affordable houses, ujenzi wa hostel kama hii, ujenzi wa ile soko 14 tunajenga hapa, ujenzi wa ile manyumba yote tunajenga 10,000 hapa Busia, ni nafasi ya nyinyi vijana kujipanga na ajira. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni carpenter, kila mmoja wetu ajipange. Hata kama wewe ni mtu ya mkono, uende ujipange hapo, uwe na ajira, ujisimamie. Hiyo ni number one. Number two, sikizeni, tuko na program ya digital jobs. Tunajenga ICT hubs, tunajenga Jitume hubs. Hata vijana wa Jitume ndio hawa wako hapa, hawa vijana wa Jitume. Tumesema ya kwamba tunataka kuwapanga vijana na ajira ya mitandao, inaitwa digital jobs. Tumekubaliana na kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, ya kwamba tuko na vijana wa bidii Kenya ambao wanaweza kufanya kazi katika mitandao ama digital jobs. As we talk to you, vijana kama hawa wajitume, tuko na wao 180,000 wanafanya kazi saa hizi wakilipwa wakitumia digital jobs ama mitandao yetu. Mimi nataka nikuulize wewe kijana ya Busia, tafadhali ujue maisha ni kujituma bwana. Ala, ama maisha ni nini? Maisha ni nini? Sasa wewe, si mimi ni rais wa Kenya? Si mimi nimefika hapa asubuhi? Si mimi najituma? Kama mimi najituma na wewe hutaki kujituma? Si kila mtu anajituma ama namna gani? Kama mimi singekuwa mtu ya kujituma, singekuwa nimelala State House. Ah, wacheni mchezo bwana. Kila mtu ajitume ama namna gani? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Sikizeni, tuko na nafasi ya tatu, na mimi nataka vijana mnisikize. Tuko na nafasi ya tatu. Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi, na wako na nafasi ya vijana kufanya kazi huko, waende UAE, waende Ujerumani, waende Ufaransa, waende Marekani, na tumepanga ya kwamba kama kuna kijana hapa ako na uwezo na mbunge wenu atawapanga, tunawanunulia tikiti, unaenda ng'ambo, unafanya kazi, unalipwa dola, unatuma hiyo pesa nyumbani. Vijana wa hapa mko tayari kwenda kufanya kazi nje? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Kazi ikipatikana hapa Funyula si utafanya? Ikipatikana Busia si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana Riyadh si utafanya? Ujerumani utaenda? Marekani utaenda? Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, mnajua nilikuja hapa Nasewa. Pale Nasewa tunajenga ile special economic zone kwa sababu tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China, tumetengeneza soko na watu wa Marekani, tumetengeneza soko na watu wa European Union, tumetengeneza soko na watu wa bara letu la Africa under Africa Continental Market, ile ambayo tunaita ACFTA. Tunaelewana? Hiyo soko ni yetu sisi kuuza mazao yetu hapa Kenya. Sababu hiyo ndio tumetengeneza hii Nasewa. Pale tumeweka pesa ya serikali ya kutengeneza special economic zone. Tutahitaji vijana kati ya 2,000 na 3,000 waende wafanye kazi pale. Vijana wa Nambale muko tayari? Vijana wa hapa Funyula muko tayari? Nataka kusikia sauti ya vijana hapa Nambale na hapa Funyula. Muko tayari wangwana? Yes. Na nimewaambia na nitarudia, maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani. Sawa sawa? Lazima uamke na miguu na utembee na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Busia hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekujia hapa, na mimi nataka niwaulize, zamani hii Busia iliwachwa nyuma, lakini mimi nataka niwaambie kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, Busia haitabaki nyuma tena.
Na nimeambia hapa viongozi tutatembea pamoja. Ama mnasemaje Busia? Ama mnasemaje? Ama mnataka wale watu wa ukabila wakuje watuzungushe hapa? Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo ubaguzi, hiyo siasa ya ukabila, hiyo siasa ya chuki ndio tumekataa, ndio tukatengeneza serikali ya broad based ambayo itajumuisha Wakenya wote bila ya kusema umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa kaunti gani. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi, kazi yangu kama rais, kiongozi wa taifa letu la Kenya, ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya maendeleo sehemu zote, ndio tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Watu wa Busia hoye! Sasa mimi nauliza nyinyi Busia, mnasema tutembee pamoja kwa hii broad base, tupange mambo ya barabara, tumalize hii hostels, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge stadium. Wangapi wanasema tufanye hiyo kazi? Basi harambee! Harambee! Hey! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wacha sasa nimuulize ndugu yangu Paulo Tuoma. Wewe Paulo, kuja zungumza na hii watu yako hapa.
Hamjamboni? Asanteni sana. Tumefurahi kuona rais. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia, ukiangalia mzuri, unajua ni zaidi ya miaka 20 ulikuwa pale tukifanya harambee pale na Nderema. Iko hapo hiyo William Samoei Dome. Na wakati hiyo wewe ulikuwa mbunge. Haukukuwa kitu ingine. Ulikuwa tu mbunge. So urafiki wako na hii watu ya Funyula na Busia ilianza kitambo. Na ndio leo vile ulichukua. Ngoja niwaambie kitu. Wakati William Samoei Ruto alichukua urais na mimi nikapata ugavana hapa, sisi tulikuwa chama yetu ya chungwa. Lakini rais huyu alinipigia simu akaniambia, Otuoma, sasa wewe ni gavana, mimi ni rais, tusaidiane, tusaidie watu wa Busia. Mnanielewa hiyo maneno?
Amenities, and this include waste treatment plant for sewer and some roads and also some parking. Yeah. I'm the one illustrator, so I'm supposed to take him through. Yeah.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa ukaguzi wa nyumba, na naona wajenzi wamejaa mahali hapa. Kazi kweli inafanyika. Tukiangalia manyumba ambayo yametayarishwa, there are 950 units to be prepared by next. Ukaguzi.
950 units to be prepared. Na tukiangalia vile kazi imefanyika, mwaka ujao funguo zitakuwa tayari.
Kuna mahali nilikuwa nimesuggest, unaona building tumetoka. Stairs angepanda juu mahali kama hapa address. Hapo sio iko juu, iko tu level hapo. Pale kwenye aliingia tu hapo kwa stairs walipitia.
Basi wananchi tuweze kukaribia ili tumsikize. Tusikimbie, tusikimbie, tusikimbie tafadhali, tusikimbie, tuje tu polepole, polepole tu.
Haya basi, wananchi wakaribie waweze kumsikiza rais mwenyewe, daktari.
Toka hapo.
Ndugu zangu watu wa Funyula, kwanza mimi nataka asante sana kwa kutukaribisha Funyula siku ya leo. Na leo mimi nimefika hii Busia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Busia County. Nataka mnisikize kwa makini. Unajua hii Busia iliwachwa nyuma siku nyingi Kwa sababu ya siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema ya kwamba jameni, tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tuachane na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Ndio sababu hiyo Agwambo, Baba Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi ya kwamba tutengeneze serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu, yenye haina mipaka ya dini, haina mipaka ya kabila, haina mipaka ya sehemu, serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Ndio maendeleo kama hii ipatikane Funyula. Kawaida mjengo kama hii inapatikana Nairobi peke yake. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Funyula, hii ni kazi ya miaka 2 peke yake, si ndio? Hii ni miaka 2 peke yake. Mimi nataka niwaulize, kama safari ni hii, miaka 10 dunia hii itakuwa namna gani? Si itakuwa imebadilika? Funyula hoye! Funyula hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Funyula ili wale wanaopinga mpango wa housing wajue ya kwamba Kenya inabadilika na vijana wanapata ajira na uchumi tunaizalisha. Mimi nataka niulize, kwa hii kiwanja kuna vijana wamepata kazi? Si vijana wamepata kazi kwa hii project? Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hapa Busia, tulikuwa na vijana wengi wamemaliza TVET, wamemaliza college, wao ni plumbers, wao ni electricians, wao ni masons, wao ni carpenters, lakini hawakukuwa na ajira yeyote. Kwa sababu ya hii program ya affordable housing, sasa vijana 340,000 wanafanya kazi katika taifa letu la Kenya, wakiwemo hawa vijana wanafanya kazi hapa Funyula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawauliza, hii project ya housing iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione. Si ndio bwana? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Funyula na watu wa Busia, hii Busia County tumeweka hapa pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga housing kama hizi, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. Leo mimi niko hapa kwa sababu ya hii project. Nimekuja kulete macho yangu nihakikishe ya kwamba ile mpango tuko naye inaendelea mashinani. Vile vile tunajenga soko 14 hapa Busia. Tumeweka pesa 1.8 billion ya soko 14 hapa Busia. Vile vile tumeweka pesa ingine shilingi bilioni 1.9 ya kujenga hostels ya vijana zaidi ya 6,000 hapa Busia County. Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu ya mpango ya affordable housing, ya markets, ya hostels ambayo inasimamiwa na Housing Fund. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi sana kuona vijana kazini. Si ndio jameni? Ile kazi mimi nataka niwaulize, kuna manyumba kama hii hapa Busia. Tunajenga nyumba hii ni nyumba 900. Lakini Busia mzima tunajenga nyumba 10,000 kama hizi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni, watu wa Busia? Kwa hivyo tuendelee, tujenge manyumba. Na unajua hizi manyumba ndio itatusaidia. Wale wananchi wanakatakata mashamba hapa. Si mnaona wananchi wamekatakata mashamba kila mahali? Badala ya kukatakata hiyo mashamba, sasa watu watakuja kuishi hapa. Ile mashamba tutatumia kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na hii kazi. Jambo la pili, mimi vile vile nimekujia hapa, naenda kuanzisha kwa ile masoko 14. Iko soko nimepita hapa Sio Port, iko soko Mluanda. Saa hii mimi naenda soko kule Malaba, tunajenga soko kubwa na soko zingine 14, kwa sababu tunataka wakulima, tunataka wavuvi wakitoa mapato yao ya uvuvi, wakulima wakitoa mapato yao shambani, kuwe na mahali pazuri Sokoni, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, tunaweza kuweka chakula zetu, ndio tuhakikishe ya kwamba chakula yetu tumetafuta ile wavuvi wamelete kutoka kule baharini, pia ipate mahali pazuri, isiharibike, ili tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Busia, tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekujia hii Busia, mbali na soko, mbali na hostels. Saa hizi nimeanzisha hostels hapa Bumbe ya milioni 154, na tuko na hostels zile zingine zote tunajenga Alupe. Mimi nitakuwa Alupe baadaye. Pia kule kwa University ya Alupe tunajenga another 900 units ya watoto wa hapa yenye itatukosa.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, wakiwa pia vile vile wameweza kuandamana naye Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Basi wananchi tutatulia tu hivyo kama tulivyoelezwa awali kwamba tutatulia, kisha baadaye Mheshimiwa Rais ataweza kupata nafasi ya kuongea nasi. Kumbuka ni katika zile nyakati za kuweza kufungulia miradi ya maendeleo nchini Kenya.
Tasimama tu hivyo. So akiongea
Welcome, Your Excellency. My name is Architect Odegi. Welcome to Malaba Market. Market designed for 1,000 stalls. It will be serving about 500 to 8,000 buyers every day. Our area is about 10,000 square meters. Our project cost is 351 million and thereabout. That's about 35,000 per square meter.
Ground plus 2.
Ground plus 2, yes. Karibu sana.
This is a beautiful market.
Yes.
Basi Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, kisha awekele jiwe la msingi.
Naam, anaposindikishwa Mheshimiwa Rais pamoja naye ili kuweza kufungua bango hili. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais jameni na vigelegele. Ni wazi kwamba siku ya leo tarehe 31 basi tutaenda kujengewa kuendelea. Basi tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kuweka jiwe la msingi akiwa ameweza kuandamana na viongozi wetu, ikiwa ni idhini ya kwamba basi mjengo huu ukaweze kuendelea wa soko hili letu la hapa Malaba. Malaba kunradhi. Asante sana. Basi naomba tu Mheshimiwa Rais anapoweka jiwe, anashika kabiru, anapima, pia vile vile anaanza kuweka sementi na kuweza kuhakikisha kwamba msingi wa soko hili la Malaba uko tayari kuanza na kuanzia soko hili likaweze kujengwa. Makofi jameni, tumshangilie.
Viongozi wetu wa mkoa huu wa Magharibi wakiwa wameweza kuandamana naye Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja naye Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Basi nitaomba tuelekee upande ule wa barabara ili tukaweze kuhutubiwa. Tafadhali wananchi, turudi pale nje kwa barabara ili tukapate nafasi murwa ya kuweza kuonana na Mheshimiwa Rais ana kwa ana. Tafadhali kwa utaratibu tuelekee upande ule, wananchi, tuelekee upande ule wa pili ambapo ni pale mahali tulikuwa, ili tupate nafasi murwa ya kuweza kukaribisha Mheshimiwa Rais. Kwa utaratibu tu tutembee ili tufike pale tukaweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Magari. Basi tunapoendelea kujipanga, haya tujipange wananchi, tujipange vizuri. Naam, naona asante sana vile tunaendelea kujipanga ili tumkaribishe Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, akaweze kutuhutubia. Basi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari. Wananchi, tunapojitayarisha kumpokea Mheshimiwa Rais,
Aya, songa mbele kidogo. Aya, Malaba hamjambo, Malaba hamjambo, Emuria Koliae, Murembe, Yoga Osikere. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Busia, nione watu wa Busia. Ala, Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa, si namna hiyo? Imeshakuwa haijakuwa bwana. Sasa leo mimi nimefika hapa Busia na nimekuja hapa Busia kwa mambo manne ya muhimu. Mnajua mimi nilisimama hapa, ni kweli ama si kweli bwana? Si nilisimama hapa nikiomba kura eh? Na wakati nilisimama hapa niliwaambia ya kwamba hii Kenya tutaipanga vizuri, si ndio? Tulisema mama mboga atafanya kazi mahali kuna stima, kuna maji, kuna heshima, kuna usafi. Tunaelewana? Leo.
Hiyo soko 14, 3 tunajenga hapa Teso North. Si mnajua kuna soko wa Magoro? Ama hamuna habari? Mko na habari? Mulipata habari ama muktasari? Hiyo soko ya Magoro si karibu inaisha? Alafu tuko na soko ingine wapi Kaunya? Na tuko na soko ingine imefika 40% kule Angurai. Si namna hiyo? Lakini sasa tumekuja kujenga hapa soko ya mama, ile soko kubwa yenyewe. Sasa hapa leo nimeanzisha soko ingine ya shilingi milioni 350. Ndio vijana wa hapa, vijana muko, vijana wa hapa, kina mama wa hapa wapate soko mahali mtauza bidhaa zenu. Hapa tutakuwa na soko ya ghorofa mbili. Nyinyi kwani nyinyi mnacheza mnafikiri tunajenga soko hivi hivi? Hapa tunajenga soko kubwa sana. Tunaelewana my friends? Na ni kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha Kenya hii kutoka bottom kwenda up. Wale wamama wote sasa wanauza hapa barabarani. Wanauza jua jua, mvua ikikuja inawapiga, vumbi ndio hiyo, takataka ndio hiyo, si ndio? Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1,000 watakuwa na nafasi kwa hii soko, si namna hiyo? Na tutatengeneza tena parking kubwa hapo, mahali wale wanataka kuja kununua mali yenu watapata mahali ya kufanya parking, hawatakuwa wanasongamana barabarani. Ile soko ya Magoro nitakamilisha ndani ya mwezi moja, tutakuja kupatiana. Ile soko ingine ya Ngurai huko tutarudi kupatiana. Soko tunajenga ingine hapa Amugura. Soko tunajenga ingine kule inaitwa Komodo ama nini, si ndio? Soko ingine tunajenga Lukolis. Soko kubwa tena tunatenga Busia Town na soko zingine nyingi, kwa sababu nilisema ya kwamba ili tuinue wafanyabiashara wa chini, we must build market infrastructure to support our micro and small enterprises ikiungana na kina mama. Tumekubaliana? Mimi nimekuja tena hapa Busia jambo lingine, kwa sababu katika hii program yetu ya affordable housing tuko na hazina maalum ya housing fund ambayo sasa itatusaidia kujenga haya masoko. Hapa hapa Malaba tunaanzisha ujenzi wa manyumba 2,000, 2000 houses hapa Malaba town. Tunaelewana my friends? Na kwa ujenzi wa hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 2,500 watakaofanya kazi hapo. Wewe mungwana, kijana wa Malaba, wewe mungwana, kijana wa Malaba, umesikia? Sema pale kwa affordable housing tunahitaji vijana ya zaidi ya 2,000. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni architect, engineer, mtu ya mkono, enda ujipange pale kuna kazi. Ama namna gani? Ama namna gani? Na hata huyu contractor wa hapa, mimi nishamwambia huyu contractor, wale vijana watakaofanya kazi hapa kama engineers, kama plumbers, kama electricians ni vijana wa hapa Malaba Town. Wafanye kazi hapa, ndio hii Malaba Town iinuke. Tumekwisha kubaliana? Mbali na hizo nyumba tunajenga hapo 2000 hapa Vihiga, hapa Busia. Hapa Busia tunajenga nyumba 10,000 mpya ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Na tumeweka pesa ya serikali kwa hii Busia County. Tumeweka kupitia hiyo housing fund, tumeweka 18 billion shillings ya kujenga soko, ya kujenga hostels na ya kujenga affordable housing.
Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jambo la pili, mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu muliniambia kama watu wa Busia ya kwamba tuko na matatizo bado, wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mnasema stima haijapatikana makwenu, bado iko giza, bado iko giza. Shetani anawasumbua. Unajua mahali iko giza, shetani anafanya kazi mingi sana. So ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1,300,000, 1.3 billion, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa aungane na wabunge wa hapa. Huyu huku Kaunya atuambie ni mahali gani hakuna stima, mahali kijiji bado iko giza, sehemu bado iko giza, tupeleke mataa, tuunganishe stima manyumba ya wananchi, ndio shetani ahame jameni. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuunganishe stima ndio tuendelee mbele. Pia mbali na kujenga, nimetoka pale Amukura, tunajenga hostels ya vijana wa pale. Hapa vile vile Chemasiri tunajenga hostels ya vijana ya KMTC na vijana wa TVET pale, kwa sababu hapa Busia tumesema tunajenga hostels ya vijana 6,000 watafanya, tutawajengea katika KMTC, TVET na university yetu ya Alupe. Mimi nikitoka hapa naenda university yetu ya Alupe. Pale tunajenga hostels 900 ya wanafunzi wa hapo, kwa sababu tunataka kuinua Alupe iwe ni university ambayo iko na status, ndio watu wa hapa wawe wanakaa kama wananchi wa sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Busia tumeelewana? Busia tumeelewana? Pia wakati nilisimama hapa niliwaambia mbali na kupanga barabara za Kenya, lazima tupange barabara za hapa Busia. Tunaelewana? Si tulianzisha ile barabara ilitoka Busia ikakuja hapa. Sasa hawa viongozi, gavana wenu, wabunge wenu wameniambia sasa tunataka barabara ya kutoka hapa, si ndio? Kutoka Amagoro kwenda Amukura kwenda Nambale mpaka iungane na Butula. Mnasema hiyo barabara tujenge? Hiyo barabara tujenge kutoka Butula kuja Nambale kuja Amukura kuja Amokoro hapa. Hiyo barabara tayari nimeweka pesa milioni 400 kuanza, na saa hii natafuta contractor. Mimi nitakuja hapa Januari wakati hiyo barabara imeanza. Ala, ama mnatakaje nyinyi watu wa Busia? Si niwatengenezee hiyo barabara? Kuna barabara ingine mimi natengeneza kutoka huko Matayos iende mpaka huko Sisenyi, na ingine kutoka Matayos kwenda mpaka huko Nasewa, na barabara zingine kilomita 92 tumeweka pesa ya serikali hapa Busia, tuhakikishe ya kwamba hii Busia na hata ile barabara ya Chemasiri, wewe barabara ya Chemasiri kuungana na Angurai. Barabara, unajua hii barabara tulitengeneza tukasahau ya kutoka Angurai kwenda Chemasiri. Hiyo barabara pia nimeweka pesa, nitatengeneza hiyo barabara tuunganishe. Emuria Koliae. Tumeelewana? Vile vile muliniambia ya kwamba ili kuondoa hii msongamano ya malori hapa, mulisema tufanye dual carriageway, hii barabara yenu kutoka hapa boda mpaka Kimwanga pale nyuma, tuweke 4 lane badala ya 2 lane, si namna hiyo? Kwa hivyo nimeambia wizara wanatafuta pesa saa hii, wanafanya design. Ikikamilika mimi mwenyewe nitakuja hapa kuanzisha hiyo maneno. Tumeshakubaliana? Lakini ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Itoke Naivasha ikuje wapi? Na hiyo kazi mnasikia? Disemba mtaniona Disemba pale Naivasha nikianzisha hiyo safari ya kuleta hiyo reli ikuje mpaka wapi? Alafu tuunganishe na watu wa Uganda itembee Mzigo yetu iende mpaka Central Africa Republic kupitia Uganda kwenda Rwanda kwenda Burundi mpaka ifike DRC. Ala, ama mnatakaje watu wa Busia? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi nataka pia muangalie runinga. Mwezi wa Novemba ambaye ni mwezi huu, kumbe hata si mwezi kesho, mwezi huu mimi naenda kuanzisha ile barabara. Si mnajua barabara, tunataka barabara kubwa kutoka Nairobi. Si mnajua kwenda Nairobi siku hizi inachukua karibu masaa 10 ama 8 kwa sababu ya msongamano ya magari. Kwanza ukifika hapo Naivasha barabara inakwama. Ukifika Gilgil unalala barabarani. Sasa nimesema tunatoa hiyo barabara tufanye dual carriageway ili kufungua Western Kenya. Hiyo barabara sasa tutatengeneza kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Ikifika Mau Summit, branch moja itaenda Kisumu ikuje hapa kwenu. Ingine itapitia Eldoret ikuje hapa Malaba. Nyinyi mko tayari na hiyo maneno ama mko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo dual carriageway kutoka Nairobi tujenge. Reli mnasema tujenge. Hii ya Kimwanga tujenge. TTI tujenge. Barabara yenu ndogo hizi tujenge. Na soko hapa tujenge. Na tuunganishe stima. Na tupange maendeleo. Ni hivyo ama sivyo bwana? Tuendelee namna hiyo. Tuendelee namna hiyo. Ndio mnasikia hiyo kazi yote inafanywa kwa sababu tumesema, na nataka mnisikize ndugu zangu watu wa Busia. Unajua Kenya imesumbuliwa na siasa ya ukabila na chuki na kugawanyana na ubaguzi. Hiyo ndio siasa mbaya inaharibu taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mliona mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amuweke roho yake mahali pema peponi, huyo mzee, si ndio? Tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ya Wakenya wote. Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Busia, ndio mkaona tukatengeneza ya serikali ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuunganisha na kujumuisha jamii zote za Kenya bila ya kujali jamii gani ni kubwa, jamii gani ni ndogo, hawa ni wa kabila hii ama ile, hawa ni dini hii ama ile. Sisi wote jameni ni ndugu moja, ndugu wa taifa moja. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tuishi pamoja, tupange maendeleo pamoja, tuondoe ukabila, tufukuze chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya isimame iwe moja. Busia mnasemaje jameni, tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Malaba mnasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane sisi wote. Busia hoye! Malaba hoye! Mnasema tuungane jameni? Na ndio mimi niko mstari ya mbele, nimesema kwa mapenzi ya Mungu, nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, hakuna ubaguzi itaendelea taifa letu la Kenya. Wale jamaa wa ukabila wanajaribu kutuambia hawa wako na shares kidogo, hawa wako na shares mingi, hawa hawana shares, sijui hawa hawana hii. Mimi nimesema na tulikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba na ukabila na chuki na ubaguzi na hiyo mambo ya hasira tutafutilia mbali. Kenya ni moja, Wakenya ni wamoja. Busia hoye! Busia hoye! Tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Hii soko tujenge tumalize. Masoko ile ingone yote tujenge tumalize. Tuwaunganishie stima, tujenge barabara, tujenge mahostels, tuinue uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Na sasa mimi nawauliza, wenye kuchagua MCA ni nani? Si ni nyinyi? Wenye kuchagua mbunge ni nani? Si ni nyinyi? Wenye kuchagua governor ni nani? Na wenye 1.4 billion shillings. Kwa sababu njia, watu wa Busia, mimi nawaambia, njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno, sio kwa ukabila, sio kwa chuki, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama haya. This is how we are going to change Kenya. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai, ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Saa hizi siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko haiwezi kusaidia Kenya. Ile kitu itatusaidia Kenya hii ni miradi kama haya. Kama kuna kiongozi ako na mpango bora kuliko hii yangu, awaambie Wakenya, wasiwaambie Wakenya tu ukabila na chuki. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Munasema tubadilishe Kenya kwa mipango na miradi ya maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na mipango ya maendeleo. Sawa. Pia leo nimepiga hapa kwa sababu tunataka kuunganisha stima hapa Busia. Hii Busia bado iko sehemu nyingi iko giza, stima haijafika huko, si ndio? Na hii Busia ilibaki nyuma sana, na ndio sababu hiyo nimeweka affirmative action. Sasa tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion tuunganishe wananchi 15,000 wapya kwa huduma ya stima. Manyumba hii yote tumeketi chini na Otuoma, tumeketi chini na wabunge wote, na tumekubaliana kila kijiji, kila sehemu ambayo haina stima watueleze, ndio tupeleke stima huko. That 15,000 housing units tunataka waunganishwe na stima before June next year. Ndio nirudi hapa niangalie kama bado kuna giza, mimi nipange tena mpaka tuhakikishe kila nyumba Kenya iko na stima. Busia hoye! Busia hoye! Special Economic Zone pale Nasewa